Wakazi wa mtaa wa Mtakuja B kata ya Mwisenge iliyopo mkoani Mara wamelalamikia kukithiri kwa vibaka hasa wanaokota vyuma chakavu pamoja na wezi wa kuku, bata pamoja na mbuzi katika mtaa huo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema wamekuwa wakiibiwa kila mara, hasa nyakati za asubuhi na mchana, wakati wakazi hao wakiwa wameenda makazini na sehemu zinginezo. Ambapo mwenyekiti wa mtaa wa Mtakuja B amekiri kuwepo kwa matukio hayo, huku akitaja mmoja ya nyumba inayosadikiwa kuwa inahifadhi vibaka hao.
Wizi huu si wa kutumia nguvu, bali wizi huu unajikita katika mida ya kuanzia saa 2 hadi saa 4, ambako inapelekea kwamba baadhi ya wakazi katika eneo hili wanakuwa hawapo.
Wanaiba kuku, wanaiba mbuzi na pia wanawasumbua wananchi kwa ajili ya kujifanya kwamba wanaokota makopo, kumbe wanaingia kwenye vibanda vyao kwa ajili ya wizi.
Tumekubaliana kwanza tushughulike na nyumba ya huyu mzee ambaye watu wengi wanaishi katika nyumba hiyo, vijana wako kwenye nyumba hiyo na hawajulikani wanatoka wapi. Lakini tumeweka maelekezo kwamba ni jukumu lao wajitambulishe kwa serikali ya mtaa ili wajulikane wanatoka wapi na wanafanya nini. Kwa sababu tumefanya hata mikutano, wanapofanya mikutano hawashiriki pamoja na wananchi wa eneo husika. Kwa hiyo hatuwezi tukaishi na watu ambao kwa ujumla hawezi kushirikiana na sisi katika shughuli za kimaendeleo.
Wanaojishughulisha na shughuli ya kutafuta scraper au kwa Kiswahili kingine inaitwa chuma chakavu. Hawa vijana wamekuwa ni kero kubwa sana. Wanapita kila mji wakiokota hivyo vyuma, lakini sio kuokota vyuma chakavu tu na kuiba vitu ambavyo bado vinatumika.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wanaoishi pembezoni mwa mto Ng'ombe wameiomba serikali kuweka udhibiti ambao utasaidia wananchi wasiendelee kutupa takataka chini ya daraja la mto Gole. Wananchi hao wakiwa na mwenyekiti wao wa mtaa wameonyesha wasiwasi wao kutokana na mto huo kujaa takataka pamoja na kuota magugu, huku wakisema hali kama itaachwa kwa hivyo uwezekano wa maji kushindwa kupita ni mkubwa na hivyo kusababisha mafuriko yasiyo ya lazima.
Wananchi wenzangu waliokuwa karibu na mimi katika hapa nyumba, katika hii daraja, wanashindwa kukubaliana na masharti ya hapa.
Labda ni masharti gani?
Masharti kwamba wanakuja kumwaga takataka ambazo hazifai kumwaga kwenye daraja hili. Wanaweka usiku, wanakuja, sisi tunawaona, mimi binafsi nawaona, lakini swala la kusema kwamba kwa nini mnamwaga hivi, wanasema kwamba we kama nani.
Matakataka yanapojaa kwenye mto, basi maji yanakuwa yanaelea juu na maji yanafurikia kwenye nyumba za watu, hali inakuwa ni ile ile ya zamani.
Changamoto kubwa ni kwamba hatuna vitendea kazi. Kweli wananchi wamehamasika, lakini vitendea kazi ndio imekuwa tatizo kubwa.
Na hili sasa mmelitatuaje?
Kwa sababu leo ndio kwa mara ya kwanza tunalifanya tangu kipindi kidogo. Leo ndio kwa mara ya kwanza tunalifanya. Tutalifanyia kazi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi mwingine nafikiri tutakuwa tuko vizuri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kijiji cha Nkwimbili kata ya Lupingu wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa barabara inayounganisha kijiji hicho na maeneo mengine wanaweza kupata huduma za kijamii, ambapo lazimika kutumia vinjia vidogo kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 7 kwa mguu.
Watu wazima hapa wamezaliwa hadi wamekufa, hawajawahi kuona gari wala bodaboda, na hadi wamekufa.
Hii si hadithi ambayo inasomwa katika vitabu, bali ni maisha halisi ya wananchi wa kijiji cha Nkwimbili wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, ambao hulazimika kutembea umbali wa kilomita zaidi ya 7 kwa kutumia njia walizozichimba kwa mikono yao, ambapo hakuna usafiri unaoingia wala kutoka kijijini hapo, jambo ambalo ni kikwazo kwao.
Ni kilio cha kweli cha muda mrefu tangu uhuru. Isitoshe, zahanati tunayo. Tukiumwa pale, sisi tunabebana kwenye mianzi.
Tunadondoka njiani na mgonjwa, lakini Mungu anasaidia. Tukifungua tukimwangalia mgonjwa anahema, akihema tunafunga tena tunaondoka naye.
Tumepoteza akina mama wengi, tumepoteza watoto wengi, tumepoteza akina baba wengi kwa sababu ya usafiri hamna.
Barabara inayotoka inaitwa Ludewa Nsisi. Jina la barabara ni Ludewa Nsisi. Barabara hii inapita hapa Nkwimbili. Na siku moja nimekubaliana na yule mhandisi wa TARURA tupite tunaitembea. Mimi wasipendaki kusimuliwa.